Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju, enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu, mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Suna hamjambo. Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Oil. Wachiek. Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Migori. Mimi nimekuwa hapa Nyanza karibu siku 5, na mimi siko na haraka ya kuondoka. Mimi bado niko area. Si ndio? Nasikizeni bwana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Munajua tulikubaliana ya kwamba katika serikali ya broad based ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ya kuondoa ubaguzi, ya kumaliza ukabila na kuzima chuki kwa taifa letu la Kenya. Ndio maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Munanielewa watu wa Migori? Migori hoye! Migori hoye! Ndio sababu hiyo tangu Thursday mimi nilikuwa hapa kwa maneno ya Standard Gauge Railway. Ile ilikuwa imekwama kule Naivasha. Sasa tutailete ipite Bomet, ipite Narok, ingie Nyamira, iende Kisumu, iende Busia, iteremuke Kampala mpaka ifike DRC. Na hiyo reli ndio itatusaidia kupanua biashara, kurahisisha usafiri ya watu na mizigo, na kuhakikisha ya kwamba hapa Kisumu ama Nyanza, tukiungana na East Africa, tunainua uchumi wetu, ndio nafasi ya ajira ipatikane na tupunguze umaskini na Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile, mimi nimefika hapa kwa sababu maendeleo ya kila sehemu ya Kenya ni ya muhimu. Hapa tumekuja kuanzisha affordable housing. Hapa tumekuja kuanzisha masoko. Hapa tumekuja kuanzisha hostels. Mimi nimekuja hapa kuanzisha paa ya leo asubuhi kule Usenge. Nimekuja kuanzisha affordable housing leo hapa Sori. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha mabarabara. Na nikasema, nyinyi mnanielewa? Na nikasema, kwa sababu sehemu hii ya Migori ni ya muhimu, hii airport yenu ni airport ya muhimu, inatusaidia sehemu hii, inalete wasafiri, watalii wakienda Masai Mara, inalete wageni wanaenda Tanzania, na inalete wageni wanakuja hapa utalii mpaka Lake Victoria. Na ndio sababu hiyo tumesema, nyinyi mnanielewa jameni?
Ndio tulisema hii airport tunataka kupanua runway. Tumejenga apron na sasa leo tumekuja hapa tujenge terminal building ya milioni 280 ya kutusaidia kupokea wageni nusu milioni kila mwaka. Migori hoye! Migori hoye! Sikizeni watu wa Migori, sawa sawa. Hapa Migori ni sehemu ya muhimu sana katika mambo ya biashara na uchumi, na ndio sababu tunaweka pesa katika upanuzi wa hii airport ya Lichota. Nyinyi mnanielewa? Hii terminal building itatusaidia kupokea wageni nusu milioni kila mwaka, na ni kwa sababu tunataka wale wageni wanaenda mbuga za wanyama hapa Masai Mara, wale wageni wanaenda nchi jirani ya hapa Tanzania, na wageni wale wengine wote waegezaji, kwa sababu hapa Migori tunaongeza mambo mingi, tunajenga barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tunaamusha sehemu hii, na hata hii soko yenu ya Marindi hapa, mimi nimeweka pesa ya kutosha kumaliza Marindi Market, na ndani ya miezi miwili. Migori hoye! Migori hoye! Na sio soko ya Marindi peke yake, tumeongea na gavana na wabunge wenu, tumekubaliana hapa Migori tunajenga soko 23 mpya in Migori County. Wawinjore, Wawinjore, munanielewa? Vile vile tunajenga affordable housing nyumba 8,000, tunaweka bilioni 18 kujenga affordable housing hapa Migori. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilikuja juzi kuanzisha stadium. Stadium ya Migori hapa ya milioni 900 itakuwa itakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Watu wa Migori wanajulikana sana kama wachezaji sugu. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge hii airport yenu, tujenge masoko, tujenge affordable housing, tujenge hostels ya vijana, tujenge stadium, tujenge paa ya Muhuru, tujenge paa ya Sori, tujenge fish landing site, tuweke stima. Munasema Migori iendelee isiendelee? Migori iendelee isiendelee? Ndio mimi, sikizeni ndugu zangu watu wa Migori, mimi nimesema hivi kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba, si ndio? Tulikubaliana na yeye tutengeneze serikali ya broad base, ile itaunganisha wananchi wote wa Kenya, ile itamaliza ukabila na ile itaondoa ubaguzi. Mimi nawaambia watu wa Migori, ile kazi yote inafanyika Kenya, nitahakikisha ya kwamba Migori iko katikati ya hiyo mipango ya miradi ya maendeleo. Mnanielewa? Mnanielewa? Juzi jana, si jana nilikuwa hapa Migori, jana nilikuwa hapa Kuria, jana nilikuwa hapa Piny Owacho kwa mambo ya hospitali. Tunaelewana? Leo nimekuwa kule Migori kwa mambo ya affordable housing na kujenga soko na kujenga fish landing site. Nimewaambia mimi narudi hapa mwezi ujao kuanzisha barabara. Ni mnanielewa? Mnanielewa? Ngojea. Ngojea. Sikizeni nyinyi. Kwani nyinyi mnaniharakisha, mumeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi?
Na sasa nyinyi niwaulize nyinyi, sasa nyinyi mko na haraka na nikiamua nilale hapa mutadu. Tunaelewana? Maneno ya daraja yenu iko hapa, najua iko shida. Ay, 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 ay. Hii daraja yenu, si ndio? Nimeamurisha watu wa Kenha, nikawaambia wawache kutengeneza daraja kidogo kidogo, watengeneze daraja kubwa hapa, tumalizane na mambo ya daraja hapa. Na vile vile nimewaeleza, nyinyi mnanielewa tu wa Migori, pia nimeeleza waziri pia itengenezwe bypass ya watu wa hapa Migori. Sitaki ati iko daraja tu moja pale, saa zingine wananchi wanakwama. Si tutengeneze bypass kuwe na daraja ingine? Nimewaambia wawache mchezo bana. Eh? Ati hiyo daraja inaitwa Nyanini? Nyangubo. Hiyo daraja inaitwa nini? Nyangubo. Hiyo daraja pia tutawatengenezea. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Migori, mnasema tuendelee? Huyu mbunge wenu Bwana Masara ameniambia iko shule, ananiambia kuna shule ya wasichana hapa. Hiyo shule ya wasichana, wewe Bwana Masara, hiyo shule ya wasichana nitakusaidia milioni 10 ya kuendesha hiyo shule ikae sawa sawa. Utanipatia account number yao, nitawapanga. Migori hoye! Migori hoye! Mi nawauliza nyinyi watu wa Migori, mnataka wale watu watuletee fitina na ukabila na chuki na ubaguzi, ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara, tujenge daraja, tuunganishe stima, nijenge Muhuru Bay, nijenge affordable housing, tujenge stadium, nijenge hii airport. Tuendelee na kazi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati hapa Suna mnasemaje? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Munasemaje? Asante sana. Mimi niko hapa na gavana wetu, wapi Ochilo Ayacko aseme jambo. Wewe simama pale.